Burna Boy ambaye kwa sasa yupo nchini Marekani kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki ikiwemo Space Drift Arena Tour ambayo anaendelea kuifanya na kushiriki pia kwenye matamasha mengine makubwa yanayojumuisha mastaa mbalimbali ulimwenguni. Kuna hii habari mpya imetoka kumuhusu promota wa show aliyeko nchini Marekani ambaye kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia jina la God Mula amelalamika kutapeliwa kiasi cha fedha dola 50,000 sawa na pesa za Kitanzania milioni 115 na msanii huyu Burna Boy ambaye alimlipa kiasi hicho kwa ajili ya show iliyotakiwa kufanyika Oktoba 31 siku ya Jumapili huko Houston. Promota huyu kupitia Insta story aliandika hivi kwenye post ya kwanza: Burna Boy na mama yake Bose Ogulu walinitishia kutotokea kwenye show mara baada ya kumaliza malipo yote yaliyohitajika kwenye timu ya msanii huyo, na mama yake mzazi kulazimisha kuongezewa kiasi kingine cha fedha dola 10,000 sana milioni 23 za Kitanzania. Na nilipogundua kwamba wameonyesha kukaza kuhitaji kuongezewa kiasi hicho cha fedha, nikaona bora nisiendelee nao kufanya biashara na kutaka nirudishiwe kiasi cha pesa dola 15,000 sawa na pesa za Kitanzania milioni 34 toka kwenye timu ya kina Burna Boy. Wakakataa kufanya hivyo na kutoroka kupitia milango ya nyuma ya hoteli kutukwepa. Ilikuwa ni posti ya kwanza. Posti ya pili akaendelea. Aliweka posti ambayo Burna Boy aliposti ile posta kuonesha atatokea kwenye show baada ya malipo ya kwanza kufanyika, na hapo ndipo mama mzazi wa Burna Boy alipodai kiasi kingine cha fedha kabla mwanae hajapanda stejini. Akaweka posti hii ya tatu ikimuonesha Burna Boy kwenye posta ya show ile ya kuwa amecancel, hatukuwepo, na kwenye maelezo ya promoter huyo akaandika hivi: hii ni posti aliyoweka Burna baada ya mimi kukataa kuongezea kiasi cha pesa ambacho walihitaji na kuambia kwamba sitoweza kufanya nao tena biashara, hivyo wanirudishie kiasi cha pesa dola 15,000 ambacho niliwalipa Oktoba 7 kwa Los Angeles. Kwenye posti nyingine akasema hivi: haya ni maelezo ya mwanzo kwa kilichotokea Oktoba 31 huko Houston, Texas, kwa sababu niligoma kufanya walichokihitaji nijikuta nimepoteza kiasi cha fedha dola 50,000 sawa na milioni 115 za Kitanzania na jina langu kuchafuliwa kibiashara, hivyo sitoacha hili lipite, sheria itachukua nafasi. Nitakachopambania mimi ni kuhakikisha hasara iliyotokea inarudi. Ulilipo kiasi cha pesa kilichohitajika kwa ajili ya kutoa huduma, lakini hukufanya hivyo, lipa pesa zangu. Posti ya mwisho aliweka video hii ikimuonesha akiwa pamoja na msanii huyo akiwa anakula vilaji na kuandika, nilikuamini na kukuleta kwangu napoishi kama upendo, lakini mwisho ukaamua kumaliza biashara yetu kihivi. Huyo ni promoter wa muziki kutokea huko nchini Marekani ambaye amedai kutapeliwa kiasi cha fedha milioni 115 na msanii Burna Boy. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.